Baada ya utabiri huo wa hali ya hewa, tukaangalia michezoni nako kuna nini. Namkaribisha hapa Mahmood Zubeiry, karibu sana, tueleze tunaanzia wapi katika michezo.
Bwana, tunaanzia hapa nyumbani. Azam FC watacheza mechi ya pili ya ligi ndani ya siku 4 kesho kutwa wakimenyana na timu ya Coastal Union, lakini kumekuwa kuna sintofahamu kwamba Azam walicheza mechi yao Jumatatu na inakuwaje wao wanarudi kuanza kucheza tena wakati kuna timu ambazo zilicheza kabla ya hapo. Yote kwa yote, ratiba ndio iko hivyo na inaendelea, na Azam hawana budi kuteremka uwanjani siku ya Ijumaa. Mechi hii itachezwa saa 1 usiku na itafuatiwa na mechi nyingine, itatanguliwa na mechi nyingine kati ya Gwambina na Kagera Sugar. Taarifa nyingine hapa ni kuhusu pambano la ngumi kati ya Cosmas Cheka na Malawi Hanok Phiri. Majigambo yameendelea baina ya pande zote mbili, mabondia wakirupiana maneno, kila mmoja akiahidi kummaliza mwenzake mapema, na kama unavyomuona hapo Cheka yupo kwenye kambi yake Morogoro anajifua. Unaweza kuona hizo panchi anazopiga ni panchi ambazo za knockout kabisa, na anapiga mazoezi yao ya kujaza nguvu za kifua na nguvu za mikono. Hakika kijana wetu anafanya matayarisho ambayo yanaleta matumaini.
Tusubiri tuone pambano lenyewe.
Naam, taarifa nyingine bwana ni England. Nyota Man City Kevin De Bruyne ameshinda tuzo ya mwanasoka bora wa PFA, chama cha wachezaji wa kulipwa kule usiku wa jana, akimshinda Raheem Sterling, mchezaji mwenzake wa timu ile ya Man City. Mbelgiji huyu amefikia rekodi ya Mfaransa Thierry Henry katika ligi kuu ya England kutoa pasi 20 za mabao kwa msimu mmoja. Man City ikimaliza nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Liverpool.